Wale wameonekana ndio hao, hiyo listi ifuatiliwe, wastakiwe na waende kama ni huko Hague, waende kujibu mashtaka. Hii mambo imeanza ati local tribunal. Local tribunal ilikataliwa mwanzo, mbona saa hii wakuje ku advocate for local tribunal?
Kwanza naweza laumu sana wabunge kwa kutopitisha ile ilikuwa ya nini, ile ilikuwa ya local tribunal, sababu kesi zetu za hapa nchini hatukufaa tupelekee mtu mwingine aende akasolve huko, lakini mahali tumefikia sasa tunafaa tuwe watulivu. Hiyo ya ICC afikie mahali atafikia. Tena sioni kama hii ripoti ilikuwa kamilifu kama upande moja haikutajwa.
Ile kitu mi nasema, Ocampo hakuna kitu sisi ametusaidia sisi wa Kenya hata kidogo, kwa sababu wale wenye wameshikwa hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anasimama kuchaguliwa kama president. Ameogopa hawa watu wakubwa, eh? Amepotelea kwa watu wadogo, kwa sababu kama angekuwa anataka kutenda haki, angechukua yule mtu alikuwa amesimama kwa hiyo kiti ya urais, wale walikuwa wanapigania hiyo kiti ya urais wakiwa wawili, kwa sababu wao ndio walifanya vita itokee hapa Kenya na watu wakauana, hao ndio angewachukua.
Mr. Ocampo alifanya kazi yake, alipatia Wakenya nafasi, lakini watu wa Kenya wenyewe wakaona ni mchezo. Yeye mwenyewe alisema wakati alikuja hapa, alisema kwa list yake special, hata tegemea list ya Waki ama ya nani.
Kuna kitu ametusaidia kwa sababu tulikuwa tunatarajia rais na prime minister ndio kwanza wataenda Hague ndio watuambie ni nini ilitendeka, kwa sababu wao ndio walisababisha, hao ndio walikuwa wanapigania uongozi, sio hao walitajwa kwa majina, hao hakuna kitu wanahusika hata kidogo. Kwa hivyo angeshika prime minister na ashike president, waende waelezee ndio tujue ni akina nani walienda kupigana.
Ocampo's list ambayo aliname jana iko very much political. Anajaribu kuharibu politics za hapa Kenya, kwa sababu wale wahusika ambao walisababisha haya maneno kutokea wamewachwa katika hiyo list. Kwa hivyo kulingana na statement yake vile alikuwa amesema hapo awali ya kwamba accusations zake sio political, ningependa kwamba wale wamepelekwa huko Hague ni kwamba jina ODM or PNU lisiapie katika hizo accusations, kwa sababu alisema ana deal na mtu individual.
Sio list ya ICC ambayo imetolewa na Mr. Moreno Ocampo kutoka The Hague. Nasema kwamba unapata kwamba baada ya post election violence that is mbili happened 2007 and 2008, zingine sio genuine na wengine wamewekelewa, na wewe sema kwamba ati kama kuna watu wametajwa pale, unapata wengine hawajulikani, wametokea tu kwa vyombo za habari juzi tu, na unapata ingine ni political, unapata kuna wanasiasa wengine wanataka kugonga wengine, wamalize wengine. So hiyo kitu mimi kwa maoni yangu kama Mkenya ni kwamba Moreno Ocampo angefanya utafiti zaidi na si kutafuta mambo ya wakilist ama nini na kusikia mambo ya watu. Angeenda to the ground mwenyewe atafute evidence, because bila evidence huwezi ukashtaki mtu.
Sasa tumewachia Ocampo na afanye vile vile sheria inasema.